Karibuni katika uchambuzi huu mfupi kuhusiana na tukio lililojiri jana ambapo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alinusurika katika jaribio la mauaji dhidi yake. Uchambuzi huu mfupi unagusia maeneo 10, tutaeleza kwa kifupi kabisa. Na la kwanza ni nini kilichojiri. Kwa hiyo kilichojiri ni hapo jana Rais Donald Trump, rais wa zamani huyo, akiwa katika mkutano wake wa kampeni huko Butler, Pennsylvania, alipigwa risasi, lakini alinusurika. Hata hivyo, mtu mmoja aliuawa ambaye alikuwa katika huo mkutano wa kampeni na watu wawili walijeruhiwa vibaya. Trump aliumia kidogo, kuna kipande cha glass kilimpiga sikioni na akawa anavuja damu, lakini alisalimika. Mtu aliyehusika, hii ni kipengele cha pili, mhusika. Mhusika ni mtu mmoja anaitwa Thomas Matthew Crooks. Ana miaka 20, ni mwanachama wa chama cha Republican. Taarifa za awali zinaelezea kuwa mtu huyu amesukumwa na kutoridhishwa na mwenendo wa chama chake. Endapo ni kweli au la, hiyo itachukua muda kufahamika, kwa sababu matukio mazito kama haya yanapotokea huwezi kupata majibu yote kwa mkupuo. La tatu ni kwamba Marekani, katiba ya Marekani kipengele cha pili kinahusu haki ya Marekani kumiliki silaha. Chama cha Republican kimekuwa ni wafuasi wakubwa wa kuhakikisha kuwa haki hii ya kikatiba inadumishwa, ilhali chama pinzani cha Democrats kimekuwa kikishauri kwamba kuna haja ya kuangalia aina ya watu wanaoruhusiwa kumiliki silaha. Kwa mfano watu wenye matatizo ya akili au watu ambao wana changamoto za kisheria, labda walishawahi kuwa wahalifu huko nyuma. Kwa hiyo ni mjadala endelevu kuhusiana na Marekani, kuhusiana na swala la umiliki wa silaha kiholela. Na jana hiyo hiyo, baada ya tukio hili la Trump huko Oklahoma, kuna mtu ameua watu wanne na wengine kadhaa kujeruhiwa kwa sababu silaha zimetapakaa ovyo ovyo, na mwafaka wa swala hili unashindikana kutokana na ukweli kwamba kuna watu wanaohusika, wadau wa masuala ya silaha, aidha wauza silaha, watengeneza silaha, ni miongoni mwa wafadhili wakubwa wa kisiasa kwa Marekani, hususan kwa upande wa Republican. Kuna chama cha wamiliki wa silaha kinaitwa NRA ambacho sio tu kimemfadhili Donald Trump, lakini kinamuunga mkono katika kampeni zake za uchaguzi za kutaka kuchaguliwa tena katika uchaguzi utakaofanyika Novemba mwaka huu. Kwa hiyo hii ni hali halisi ya Marekani ya kiusalama, na tofauti tu ni kwamba jana kilichotokea kimemgusa sio tu mtu ambaye aliwahi kuwa rais wa Marekani, yaani rais wa zamani wa Marekani, lakini pia ni mtu anayewania kuingia Ikulu. Ndio maana tukio hilo limekuwa na uzito mkubwa. Lakini kwa Marekani haya mambo ya mtu kumwaga risasi ni maisha ya kawaida ya nchi hiyo. La nne ni kwamba kwa kiasi fulani Trump anaweza kuwa ni mhanga wa kauli zake yeye mwenyewe. Ikumbuke kwamba Januari 6 mwaka 2021 Trump aliwahamasisha wafuasi wake kwenda kwenye bunge la Marekani kwa lengo la kupindua matokeo ya uchaguzi uliokuwa umefanyika Novemba 2020, ambapo Rais Joe Biden alishinda katika uchaguzi huo. Kwa hiyo Trump alihamasisha wafuasi wake, na tangu wakati huo Trump kauli zake zimekuwa zikichochea hamasa ya vurugu, matumizi ya nguvu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yumkinika kusema kuwa yeye ni mhanga wa kile alichokuwa anakihubiri, na hata baadhi ya watu jana baada ya tukio hilo wamesema kuwa well, Trump ndo lugha zake, na chama cha Republican kwa ujumla kimekuwa kikihubiri zaidi matumizi ya mabavu katika masuala ambayo pengine yanahitaji tu majadiliano ya kidiplomasia. Swala la tano ni kwamba tukio hili limetokea kipindi kibaya, kwa sababu kwa upande mmoja fake news zimetawala. Kwa hiyo tayari kuna mambo mengi sana yanaongelewa kwa mtandaoni, na kwa sababu fake news zinatembea kwa kasi, wakati mwingine ukweli unachelewa. Wanasema kwa kawaida uongo huwa unatumia lifti wakati ukweli unapanda ngazi. Kwa hiyo habari nyingi utakazokutana nazo mtandaoni sasa hivi zinaweza kuwa ni fake, wakati ukweli utachukua muda kufahamika. Jingine ni kwamba hili limetokea katika kipindi cha kampeni, unaelekea kwenye uchaguzi wa uchaguzi hapo Novemba. Kwa hiyo kuna vuguvugu hili la uchaguzi, na ikumbukwe kwamba licha ya kuwa kuna vuguvugu la uchaguzi, lakini kuna uhasama mkubwa sana wa kisiasa nchini Marekani, hususan kati ya hivi vyama viwili cha Republican na Democrats. Kuna uhasama mkubwa sana. Kwa hiyo hili limetokea katika kipindi kibaya. Kadhalika, hivi karibuni kulikuwa na mdahalo wa wagombea urais, yani kati ya Trump na Biden, na Biden hakufanya vizuri katika huo mdahalo, na tayari kumekuwa na shinikizo japo si kubwa sana ndani ya chama chake kumtaka Biden aachie ngazi kwa sababu wanadai kwamba atabwagwa na Trump. Sasa fake news zinatawala kudai kuwa Biden ndio waliopanga kumuua Trump kwa sababu asipofanya hivyo atabwagwa na Trump hiyo Novemba. Na ninasema fake news kwa sababu nimejiridhisha kwamba Biden hahusiki na tukio hili. Na alohusika tumemjua ni huyo Thomas Matthew Crooks. Sasa kama kuna watu walikuwa nyuma yake, hilo ni swala ambalo litakuja kufahamika huko mbele ya safari, au pengine halitofahamika, lakini katika mazingira ya kawaida na kutokana na knowledge masuala ya intelijensia, Biden hahusiki na hilo. Sasa kumekuwa na pia kuna uwezekano wa tukio hili kumnufaisha Trump katika uchaguzi huu unaokuja, kwa sababu inapotokea mgombea akakumbwa na janga kama hili, kuna kuwaga na kile kitu kinaitwa kura ya huruma. Kuna uchaguzi mmoja wa mhusisha rais alikuwa rais wa zamani Jakaya Kikwete. Karibu na uchaguzi alipatwa na changamoto za kiafya. Kwa hiyo watu wote wakawa united kufikiria kuhusu afya yake, na kwa kweli ilimnufaisha katika uchaguzi. Sio kwamba kulikuwa na ushindani mkubwa, lakini kwa kawaida katika chaguzi mgombea mmoja anapokumbwa na tatizo huwa anapata kura za huruma. Kwa hiyo hili linaweza kumsaidia sana Trump katika uchaguzi huu. Jingine ambalo linahitaji kuzungumziwa pia ni ukweli kuwa kufeli kwa tukio hili, kutokea kwa tukio hili, lawama zitapelekwa kwa jamaa wa Secret Service na intelijensia ya Marekani kwa ujumla. Lakini kuna kitu cha muhimu kufahamu katika masuala haya kwamba mtu anapotaka kufanya kitu kibaya anahitaji sekunde moja tu kukitekeleza, wakati wale wanaotakiwa kukizuia wanahitaji kila dakika. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto katika masuala haya ya intelijensia na usalama kwa ujumla. Nyie mnaotakiwa kuzuia mnatakiwa kuwa makini muda wote. Yule anataka kufanya anahitaji dakika moja au sekunde moja kutekeleza. Kwa hiyo ni rahisi kuwalaumu, lakini hali halisi iko hivyo. Ila hiyo haiwaondoi katika lawama, kwa sababu kiutaratibu VIP anapokwenda sehemu walipaswa kuhakikisha kwamba ile sehemu ni salama na kwamba hakuna uwezekano wa tukio kama hilo kutokea, lakini ndio limetokea. Kwa hiyo tunatarajia kusikia mengi kuhusiana na huko kufeli. Mwisho ni kwamba kuna uwezekano wa mkono wa kutoka nje kuwa umehusika, lakini uwezekano huu ni mdogo na huu ni wa kinadharia. Marekani hana uhaba wa maadui. Kwa sasa Marekani kimsingi yuko katika vita angalau ya kiintelijensia kati ya Marekani na Urusi, kati ya Marekani na Iran, kati ya Marekani na China, kati ya Marekani na Korea ya Kusini, Korea ya Kaskazini samahani. Lakini hapo pia hatujataja nchi kadhaa nyingine ambazo zina bifu na Marekani kama Venezuela, kama Cuba. Hawa wote wangependa kuona Marekani akiyumba. Na hili ni funzo kwa Tanzania yetu kwamba uhasama miongoni mwetu kwa sababu za kisiasa, kwa sababu mbalimbali, ni rahisi kutumiwa na adui. Kama vile ambavyo mtaani ndugu wanapogombana, jirani anaweza katumia fursa hii kufanya vitu vyake, alafu mkaishia kulaumiana nyinyi wenyewe. Kama ilivyo sasa hivi ndio Marekani wananyosheana vidole, na wakati inawezekana aliyesababisha ni mtu kutoka nje. Mimi naomba niishie hapa. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaheri.